Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imetoa tangazo kwamba ni hadi na sharti ichapishe kwenye gazeti rasmi la serikali majina ya wagombeaji wa nyadhifa za siasa katika vyama mbalimbali ndio kura ya mchujo ifanyike. Tangazo hilo, mtazamaji, limevipata vyama vya siasa kwenye harakati za kufanya michujo ya wagombeaji wao, anavyoripoti mwanahabari Nicholas Wambua.
Good afternoon.
Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi IEBC inasema ni hadi wachapishe majina ya wagombea katika kura ya mchujo tarehe 12 mwezi Aprili ili vyama vianze uteuzi. Hili lilikuwa ni pigo kwa chama cha ODM ambacho sasa huenda kikalazimika kupangua mipango yake.
Political parties should be reminded that no party primaries shall take place until the Commission gazettes the list of aspirants. Gazettement will be on 12th of this month.
ODM ilikuwa imepanga kuanza uteuzi wake katika kaunti ya Machakos, kaunti za magharibi ya Kenya na kaunti za pwani ya Kenya.
Timelines are out and they are affected by other timelines, including publication of all the candidates who will be contesting in the primaries.
You cannot hold a party primaries for purpose of the general election without those candidates, first of all, having been gazetted by the commission.
Ni vyama 57 pekee vilivyowasilisha majina ya wagombea kwa tume ya IEBC, vyama vingine 10 vikiwa bado havijapiga hatua. IEBC pia imepuuzilia mbali madai ya muungano wa NASA ya kuunda kituo mbadala cha kuhesabu kura za urais katika uchaguzi mkuu wa Agosti.
IEBC peke yake hapana. IEBC itatangaza yao na tutafananisha na yetu.
It's only the commission that's allowed to count, tally, collect, announce and declare the results of an election.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi katika chama cha ODM Judy Pareno, bodi hiyo iliandika barua kwa IEBC ikiomba ruhusa kwamba chama hicho kianze kura ya mchujo mwezi Februari. Pareno anasema kuwa IEBC ilikubali ombi la ODM kwa barua walionayo, ila sasa hawana ufahamu ni kipi kilichobadilika.
Finally,
Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.